Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNDP lilitangaza mpango wa kuimarisha zaidi msaada wa juhudi zinazoendelea za Ethiopia katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kongamano lililoandaliwa kujadili juu ya kujenga uchumi wa kijani unaowezesha kuhimili athari za mabadiliko ya hali ya hewa lilifanyika Jumanne katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Wataalamu wa washikadau wamehudhuria katika kongamano hilo linaloongozwa na Waziri wa Mipango ya Maendeleo wa Serikali Seyoum Mekonnen. Seyoum katika hafla hiyo alisema kongamano hilo litachangia kwa pamoja katika kujenga ushirikiano katika juhudi zinazoendelea za nchi kufika ujenzi wa maendeleo ya uchumi wa kijani. Waziri wa nchi alisema kongamano hilo pia litaunda fursa ya kufanya kazi kwa ushirikiano kwa kubadilishana uzoefu wa kimataifa katika sekta ya ufundi na fedha pamoja na mengine kuelekea mafanikio ya utekelezaji wa sera na mikakati iliyoandaliwa na nchi kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Jukwaa hilo pia litaunda fursa kwa mashirika ya kimataifa kuongeza msaada endelevu kwa lengo hilo hilo, alisema, akiongeza mchango wa washirika wa maendeleo ni muhimu ili kufaidia bajeti inayohitajika katika utekelezaji wa mpango wa Ethiopia wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa katika ngazi ya kitaifa. Takriban dola bilioni 316 zinahitajika kutekeleza mpango huo kwa miaka 10, Seyoum alisema, na akatoa wito wa kuimarisha msaada zaidi kwani dola bilioni 253 za kiasi kilichotajwa zinatarajiwa kupatikana kutoka kwa washirika wa maendeleo wa kimataifa. Mwakilishi mkazi wa UNDP Samuel Doe kwa upande wake alipongeza shughuli zinazofanywa na Ethiopia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia mpango mbalimbali ikiwa ni pamoja na mpango wa urithi wa kijani. Samuel Doe aliapa kuendeleza juhudi za kuratibu taasisi za kimataifa ili kuimarisha zaidi msaada ili kuwezesha Ethiopia kufikia mpango wake wa kuepusha mabadiliko ya tabia nchi na kujenga uchumi wa kijani. Pia alisisitiza haja ya washirika na wa maendeleo wa kimataifa na taasisi za serikali zinazojishughulisha na mabadiliko ya tabia nchi na masuala yanayohusiana nayo kuungana mkono katika juhudi za kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi na kujenga uchumi unaostahimili mabadiliko ya tabia nchi.